Asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel Ten Plus kama kituo chako bora kabisa. Nikukaribishe katika habari ya kutwa nzima ya leo ukiwa nami Lulu Ali, lakini hapo baadaye tutakuja kujiunga na Pauline Mvungi katika upande wa michezo na burudani, akija hapa kutupasha zaidi katika upande huo. Nikwambie tu karibu sana, na habari kubwa usiku huu wa leo tunaanzia kuangazia huko jijini Dodoma ambapo mtu mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 28 amekutwa amefariki pembeni mwa shule ya sekondari Hijra jijini Dodoma, ambapo wanafunzi wa shule hiyo waliona mwili huo wakati wanafanya usafi katika mazingira ya nyakati za asubuhi. Leonard Mwacha kutoka jijini Dodoma anatueleza zaidi.
Tukio hilo limetokea majira ya saa 1 asubuhi mtaa wa Mwaja, kata Chamwino, Dodoma mjini, ambapo baada ya wanafunzi hao kuona mwili huo walienda nyumbani kwa balozi kumuita ambaye ni jirani na shule hiyo.
Nilikuwa nyumbani nafanya usafi, wanafunzi wapatao watatu au wanne walikuja kunifahamisha kwamba pale kuna mtu ameanguka, amelewa au amekufa. Tukafuatana nao tukaja nao mpaka hapa, tukakuta kweli yule mtu yuko pale amelala au amekufa. Baada ya hapo tulimtafuta mwalimu mkuu wa shule ambaye ndo kiutaratibu lazima apate yeye arbasi katika management uongozi. Hatukumpata, simu iliita ikashindikana. Tukamtaarifu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwaja ambaye ndo mtaa huu.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bwana Athman Makuka amesema mwanzoni marehemu alihisiwa kuwa mwanafamilia mojawapo mtaani hapo, lakini familia hiyo ilikataa kuwa sio ndugu yao na kwa hivyo bado hawajamtambua.
Huyo ambao walipokuja hapa kusema kwamba watu wanakuwa wanamuelekeza kwamba ni Musa Musa Musa, sawa, ni vijana ambao wako katika mtaa huu, na nilikwenda mpaka nyumbani kwa huyo mzee, si ndio? Na tukaja na familia mpaka, lakini walipofika hapa wengine wakasema sio yeye, umeona, wakasema sio yeye. Basi tukabakia katika hali hiyo ya kwamba sio yeye, kwa sababu wenyewe ndio walikuja kumwangalia na wakasema sio yeye.
Kwa hiyo tukapata taharuki, na mimi na vijana wangu wanafanya kazi usiku, wanatoka usiku. Saa zingine utakuta labda hana nauli au yuko kwenye bodaboda, na huenda pengine huyo huyo boda naye akadhibitiwa pale na akafanyiwa kitu kama hicho, kwa sababu haya mambo ni mara nyingi yanatokea tokea. Kwa hiyo nimepata mshtuko, nikasema hapana, hebu wanangu twendeni tukaone. Tunaweza tukakaa alafu kumbe ni ndugu yako au mtoto wako au mjukuu wangu.
Baada ya polisi kuchukua mwili huo, polisi kata Inspekta Isiaka Shaban amewataka wakazi hao kuwa watulivu wakati wanashughulikia tukio hilo, ambapo kamanda polisi mkoa wa Dodoma atatoa taarifa juu ya tukio hilo na kuongeza kuwa kwa sasa marehemu hana majeraha yoyote yanayoonekana. Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Vita vimesitishwa ukanda wa Gaza Deir al-Balah kupisha juhudi za kutoa msaada kwa wakazi wanaokabiliwa na njaa kali, ambapo juhudi hizo zimefanywa na jeshi la Israel katika maeneo matatu ya Gaza yenye idadi kubwa ya wakazi kama sehemu ya mfululizo wa hatua zilizoanzishwa kufuatia wasiwasi wa kimataifa kuhusu kuongezeka kwa baa la njaa. Habari zinasema jeshi la Israeli litasitisha mashambulio kwa kipindi cha saa 10 kwa siku katika maeneo hayo, huku likitenga njia salama za kuingiza msaada kwenye ukanda huo, lakini pia limedondosha chakula kwa kutumia ndege ikiwemo unga, sukari na vyakula vya makopo. Kwa miezi sasa, wataalamu wa chakula wamekuwa wakitahadharisha juu ya kitisho cha njaa huko Gaza ambako Israel imezuia msaada kuingizwa ikitoa sababu kwamba kundi la Hamas limekuwa likitoa msaada unaoingia kuimarisha utawala wake. Muda mfupi kabla kuanza usitishaji vita, maafisa wa afya katika ukanda wa Gaza wameripoti kwamba takriban Wapalestina 16 wameuawa katika mashambulizi mawili tofauti. Ripoti nyingine zimeeleza kwamba malori ya misaada imeanza kuonekana ikiingia katika ukanda wa Gaza kutoka Misri siku ya Jumapili, huku Umoja wa Mataifa ukisema utafanya kile liwezalo kuwafikia watu wanaokabiliwa na njaa katika ukanda wa Gaza. Serikali mkoani Tanga imesema hatua za haraka zilizochukuliwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zimefanikisha kuzuia kusambaa na kusababisha madhara katika eneo kubwa kufuatia moto uliowaka kwenye kiwanda cha Mamuje Products Limited kilichopo eneo la Gofu jijini humo. Taarifa zaidi na Araki Pingu anatueleza.
Moto huo umeteketeza jengo linalotumika kutengeneza mafuta ya kupaka, ambapo jitihada za kuuzima zimesaidia kutosambaa katika maeneo mengine ikiwemo eneo la kuhifadhia gesi ya kupikia, ofisi na maghala, huku jeshi la zimamoto likitoa ushauri kwa wawekezaji wa viwanda.
Kabla ya kuanza ujenzi wa miundombinu yao kwa maana ya viwanda, wafike Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kuleta michoro, ambapo tutawapa ushauri wa kitaalamu juu ya miundombinu gani iwekwe katika viwanda vyao, na miundombinu hiyo itaweza kuwasaidia endapo tutapata majanga kama hili.
Na hapa ukaelezwa ushirikiano uliotolewa na kufanikisha moto huo usiteketeze maeneo mengine.
Hii kazi imefanya kubwa ambayo mmeweza kuonyesha uzalendo uliopitiliza, na tunaomba sana kama mlivyofanya hivi sasa iwe ndio kuwa makini sana. Ufadhili kutoka bandari wametuletea magari yao, bomba la mafuta EACOP na wenyewe wameleta magari yao ya maji. Wenzetu wa kiwanda cha saruji na wenyewe wameleta msaada wa magari. GBP Airport wote wametusaidia, wameleta magari. Pia na salamu za pole na shukrani kutoka kwa mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ameniambia niwape shukrani sana na pongezi sana, naomba mzipokee.
We really thank you very much, ma'am. And always madam is available, and so many officers are tirelessly worked here until this fire has been arrested. So we really appreciate and we really say thanks to from our bottom of heart to each and every person who has involved in this operation.
Kutoka Tanga, Rai Kipingu, Channel 10.
Tume Huru ya Uchaguzi INEC imewahakikishia wagombea wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kuwa italinda misingi ya haki, usawa na sheria ili kuhakikisha kila mgombea mwenye sifa anapata fursa ya kushiriki bila ubaguzi wala vikwazo vyovyote. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba anatueleza zaidi.
Uhakikisho huo umetolewa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Jaji wa Rufaa Jacob Mwambegele, wakati akizungumza kwenye mkutano wa kitaifa wa tume hiyo na vyama vya siasa nchini kwa lengo la kujadiliana maandalizi ya uchaguzi mkuu, kubadilishana uzoefu na kujenga uelewa ili kuepusha changamoto zinazoweza kuathiri uendeshaji wa uchaguzi.
Tume inapenda kuhakikishia kwamba katika kipindi cha utoaji wa fomu za uteuzi na siku ya uteuzi wa wagombea tutasimamia katiba, sheria na kanuni ili kuhakikisha kila mwenye sifa ya kugombea anapata haki ya kupewa fomu na kuteuliwa pale atakapotimiza masharti ya uteuzi.
Aidha, Mwambegele amevitaka vyama vya siasa kuhakikisha vinazingatia amani na ustaarabu wakati wa kampeni.
Napenda kutoa rai kwenu na wafuasi wenu kwa kuwasihi kufanya kampeni za kistaarabu na hivyo kuepuka kufanya vitendo vitakavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani na utulivu wa nchi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Ramadhani Kailima, amesema tume imeweka utaratibu wa kuwapa nafasi wapiga kura waliotoa taarifa mapema kupiga kura ya urais katika vituo tofauti na walivyojiandikisha ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki ya msingi ya kupiga kura.
Siku 40 kabla siku ya uchaguzi, tume itatoa tangazo la kuwaalika wapiga kura waliokusudia kupiga kura katika vituo tofauti na ambavyo wamejiandikisha. Mpiga kura atapaswa kuwasilisha maombi yake ndani ya siku 14 baada ya tume kutoa tangazo kwa kuzingatia utaratibu uliokuwa umewekwa kwa mujibu wa kanuni.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wameeleza dhamira yao ya kufanya siasa safi, huku wakiiomba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupitia na kurekebisha changamoto zilizojitokeza katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2020.
Tukifuata miongozo hii, nafikiri mwaka huu hata malalamiko yatapungua.
Ona kuna udhaifu, chambua udhaifu huo, onesha kiini cha hilo tatizo, na kubwa zaidi onyesha majawabu, solution. Huhitajiki kumkebei mtu, kumdhalilisha mtu, kumtisha mtu katika kujenga hoja.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Na mtazamaji, tukiwa bado jijini Dodoma, taasisi ya elimu ya watu wazima inaadhimisha kwa muda wa wiki 3 miaka 50 toka taasisi hiyo ianzishwe, huku kilele cha maadhimisho hayo kikiwa ni Agosti 25 hadi 27 mwaka huu, ambapo elimu bila kikomo na stadi za ujasiriamali vitatolewa. Kuringe Mongi kutoka Dodoma anatueleza.
Akizungumza na vyombo vya habari hapa jijini Dodoma, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda akaeleza umuhimu wa maadhimisho hayo kwa muda wa wiki 3.
Maadhimisho haya yanalenga kuangazia umuhimu mkubwa wa kujua kusoma na kuandika katika kuendelea kujifunza bila ukomo. Vile vile, maadhimisho haya yanalenga kuamsha ari na hamasa miongoni mwa vijana na watu wazima ya kupata ujuzi katika masuala ya ujasiriamali na ufundi wa awali.
Aidha, Profesa Mkenda akaeleza mambo kadhaa yatakayofanyika kwenye maadhimisho hayo ikiwa ni pamoja na mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa magereza wanaotoa kisomo magerezani na kuwapatia elimu ya fedha na ujasiriamali waendesha bodaboda nchini.
Mafunzo ya ujasiriamali kwa maafisa usafirishaji, yaani bodaboda. Shughuli hii itatoa fursa kwa waendesha bodaboda wa jiji la Mbeya na Arusha takribani 4,000 kupata elimu ya fedha, afya, utunzaji wa mazingira na usalama barabarani.
Waziri wa Elimu ameyataja baadhi ya mafanikio ya taasisi hiyo ya elimu ya watu wazima toka kuundwa kwake miaka 50 iliyopita kuwa ni pamoja na kuwa kimbilio kwa wale walioacha shule kwa sababu mbalimbali.
Tuna mafanikio makubwa sana katika mwelekeo huo, na hasa kipindi hiki ambapo Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza mtoto yote aliacha shule arudi shuleni, hata mabinti waliopata ujauzito warudi kusoma. Wako waliopata ujauzito lakini wanaona tabu kurudi shuleni kukaa madarasani, wengi wanatumia vituo vyetu vya elimu ya watu wazima. Kwa kweli mafanikio ni mengi zaidi ya hapo.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James ameziagiza halmashauri za wilaya mkoani humo kutenga maeneo maalum yatakayotumiwa na vijana wanaohitimu vyuo vya elimu ya juu na vile vya ufundi stadi nchini ili kuwajengea uwezo kwenye hatua za uanzishwaji wa shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ambazo ni suluhisho la kudumu dhidi ya changamoto ya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Ametoa maagizo alipokuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 4 ya chuo cha ufundi stadi cha Turnbull kilichopo manispaa ya Iringa. Mwanahabari wetu Clement Sanga anatueleza.
Akizungumza mbele ya uhitimu wa fani mbalimbali waliohitimu chuoni hapo, mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James amesema halmashauri za wilaya mkoani humo zinapaswa kuona umuhimu wa kutenga kongani kwa ajili ya shughuli za vijana ambao wanahitimu mafunzo ya vyuo vikuu na VETA ambayo yatasaidia juhudi zao kujiajiri na kuajiri wengine.
Kwa ni waombe wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanatenga maeneo ambayo yatatumiwa na vijana wetu kwa ajili ya uzalishaji mali, maeneo yatakayotumiwa na vijana wetu kwa ajili ya kufanya biashara, lakini maeneo ambayo yatakuwa ni kongani ya shughuli za vijana katika halmashauri. Kila halmashauri ikitenga eneo, vijana wetu watakuwa na maeneo ya uhakika ya kufanya shughuli zao za uzalishaji mali.
Mkuu wa chuo cha Turnbull Daudi Ezekiel ameiomba serikali kusaidia chuo hicho kupata eneo la kutosha ili kufanikisha ujenzi na upanuzi wa chuo hicho.
Changamoto yetu kubwa ni ukosefu wa majengo ya chuo. Kwa tulipo sasa tumepanga na ni sehemu ya makazi ambayo inaingiliwa na shughuli za kijamii kila siku. Hivyo basi, kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, pia tunaomba tuweze kupata eneo la kujenga majengo rasmi ya kutolea mafunzo, eneo la ukubwa wa ekari 10.
Tumejifunza hata vile vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui, kwa sababu ameongea vitu vingi, kwa mfano kujiajiri, na watu wengine walikuwa nafikiri labda wanaweza kaenda mbali, lakini katubadilisha mawazo yetu kwamba tunaweza tukapata ajira hapa hapa Iringa.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Thailand na Cambodia zimeendelea kushambuliana kwa siku ya 4 mfululizo licha pande zote kutangaza kuwa tayari kujadili mpango wa usitishaji mapigano, ambapo mataifa hayo yalitangaza nia hiyo ya kumaliza mzozo baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kujaribu Kufanya suluhu mzozo huo usiku wa kuamkia Jumapili. Majirani hao wa kusini mashariki mwa Asia ambao ni mataifa yenye vivutio maarufu kama kwa mamilioni ya watalii wa kigeni wameingia kwenye mzozo wao wa umwagaji damu kufuatia eneo la mpaka wa kaskazini mashariki linalozozaniwa. Takriban watu 34 wamethibitishwa kuuawa huku wengine zaidi ya 200,000 wakilazimika kuyahama makazi yao na kufanya shinikizo la kimataifa kuzitaka Cambodia na Thailand kufikia makubaliano ya kusitisha uhasama. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezitaka pande zote kukubaliana mara moja kusitisha mapigano na kufanya mazungumzo ya kutafuta suluhu ya kudumu. Wananchi wilayani Makete mkoani Njombe wamepongeza serikali kupitia shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa kusikiliza kilio chao cha muda mrefu kuhusu adha ya umeme kukatika mara kwa mara, jambo lililopelekea kushindwa kuliletea maendeleo ya kiuchumi kupitia nishati ya umeme. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka Njombe anatueleza.
Wananchi hao wamepongeza hatua hiyo wakati waliposhuhudia mafundi wa TANESCO wakifunga kifaa maalum cha kudhibiti msawazo wa umeme kinachojulikana kama Automatic Voltage Regulator AVR katika kijiji cha Ikonda kata ya Tandala wilayani humo, ikiwa ni hatua mahususi ya kupunguza changamoto ya kukatika kwa umeme katika maeneo mbalimbali.
Tunashukuru serikali kwa sababu hata tukiwa saluni unaenda umejitolea ukapendeza, unafika kule umeme unakatakata, inakuwa changamoto.
Na zaidi sana ilikuwa ni katika kutia hasara kwenye vitendea kazi, kwa mfano wale wenye mashine ndogo ndogo, kama ambavyo wilaya yetu ya Makete ni wilaya ya kazi na watu wake wameitika kufanya kazi.
Akitoa sababu zilizomsukuma kuhakikisha kifaa hicho cha msawazo wa umeme kinapatikana kwa wakati, kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Makete Kissa Kasongwa amesema,
Tulipomjulisha mkurugenzi mkuu wa TANESCO Kaka Twange kwamba Makete tuna changamoto, tunahitaji tu kifaa kinaitwa AVR cha kuregulate umeme. Umeme mkubwa ukija ushushwe, umeme mdogo ukifika upandishwe. Kwa kweli akatuambia kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 kifaa kitakuwa kimefika Makete, kitakuwa kimefungwa na umeme utakuwa unafanya kazi ipasavyo. Nina matumaini makubwa sana kwamba kero ile kubwa wananchi ya umeme kukatika katika, mara kuwa mkubwa mara kuwa wa chini, itakuwa imepungua.
Naye meneja wa TANESCO wilaya ya Makete mhandisi Henrico Matinde pamoja na mhandisi Michael Haule wamefafanua juu ya manufaa ya kufungwa kwa kifaa hicho na kusaidia kuipunguzia hasara TANESCO katika utoaji wa huduma ya nishati kwa wateja wake.
Lakini ambao walikuwa wanaathirika kwa sana ilikuwa ni ile eneo la Ikonda, eneo la Iwawa, eneo la Matamba. Kule ndo tulikuwa tunapata zile hasara nyingi, kwa sababu pale kulikuwa ndio angalau yale maeneo ambayo yana wateja wengi.
Hiki kimetoka Kigoma, tumekileta huku kutokana na adha ambayo imejitokeza kwa wananchi wa huku. Kama kisinge kuwepo, hasara zingekuwepo, kwa sababu umeme unapokatika katika pia ni hasara.
Kutoka wilayani Makete mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeendelea kuathiri afya, mazingira na upatikanaji wa chakula salama katika jamii. Sasa kundi la wasichana kutoka mradi wa Solution Lab unaoendeshwa na chama cha wasichana Scout Tanzania limeamua kushuka mashinani kutoa elimu, kufanya usafi masokoni, kuhamasisha jamii kulima kilimo rafiki kwa mazingira. Mwanahabari wetu Jamila Omar kutoka mkoani Arusha anatueleza.
Valentine Maseleka, mmoja wa wahamasishaji kutoka TGGA makao makuu, akizungumza jijini Arusha kwenye mafunzo ya awamu ya pili ya mradi wa msichana na mabadiliko ya tabia nchi, anasema wasichana hawa wameamua kuonesha kuwa mabadiliko ya tabia nchi hayapigwi vita kwa mijadala pekee, bali kwa vitendo vinavyoonekana.
Target maeneo mbalimbali ikiwemo mashuleni, lakini pia kuna ambao wameamua kwenda kufanya usafi masokoni kwa sababu tunaamini chakula huwa kinaharibika katika ule mnyororo wa thamani. Kwa kuna ambao wameona kwamba wanashindwa kupata chakula bora kwa sababu ya kutokuwa na usafi katika maeneo mbalimbali ya masoko, hivyo nao wanatarajia kwenda kuanza kuelimisha watu wa masokoni, lakini pia kufanya usafi masokoni, lakini tu pia kuwaelimisha wanajamii waweze kulima kilimo rafiki ili waweze kupata Vile vyakula bora na watu wapunguze kula processed food, kwa sababu tunaamini kwamba mabadiliko ya tabia nchi ndio yamefanya sasa watu wanakula zaidi processed food. Kwa hiyo mabinti hawa wako tayari kwenda kushirikiana na maafisa kilimo, maafisa maendeleo na viongozi wengine ili waweze kutimiza azma zao.
Sasa wasichana hawa wameamua kuchukua hatua moja zaidi kutoka kwenye kampeni za maneno na kuingia kwenye vitendo.
Tunaenda kwenye utekelezaji wa mradi na vijana tayari wameshaandaa mipango kazi yao na wapo tayari kabisa kwenda kuanza utekelezaji wa miradi hiyo katika shule zao hapa Arusha. Tuko na shule 10 za shule ya msingi na sekondari.
Ni msichana tumeambiwa ndo mwathirika mkubwa, lakini mimi kama advocate nimetoka nikaenda kutoa elimu kwa hizo shule, lakini pia sio kwa wasichana wa Girl Guide tu, tumewafundisha wasichana wote, kwa sababu msichana anavyoathirika anaathiri dunia nzima.
Mradi wetu tumeuelekezea sana mashuleni kwa sababu wanasema kwamba wanafunzi ndio taifa la kesho, na hivyo tunapodili na shule tunamaanisha ya kwamba wale watoto wakipata elimu ambayo ni nzuri ya kuweza kuwakomboa itawapa uwezo wa kuunda taifa ambalo ni bora, na tunaamini ya kwamba Tanzania tutapata watu bora zaidi.
Mbali na Arusha, mafunzo kama haya yanaendelea pia mikoa ya Dar es Salaam na Tanga, na mradi huu awali ulitekelezwa katika mikoa 17 na kuwafikia wanafunzi zaidi ya 10,000 waliopatiwa elimu ya uchechemuzi na mazingira. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo ya Jamila Omar kutoka huko Arusha ndio inayotupa wasaa kwenda kuungana na Pauline Mvungi katika upande wa michezo na burudani. Endelea kusalia nasi, hii ni Channel 10 Plus, nami ni Lulu Ali.